Habari za leo rafiki, hongera na karibu kwenye channel yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel maalum kabisa kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa sana. Karibu kipindi cha leo ambapo tunahusisha kwamba kwa nini ushauri mwingi unaopata unakupoteza. Kwa nini ushauri mwingi unaopata unakupoteza? Sasa rafiki, kuna watu wengi sana wanatoa ushauri mwingi wa bure kabisa, hata wakati mwingine haujaomba ushauri unapewa. Na kuna watu wengine wanakutoza wakupa ushauri kwa mambo ambayo unayafanya, inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa maisha, chochote kile. Ushauri umekuwa ni mwingi sana. Lakini pamoja na kwamba ushauri unatolewa mwingi na kwa urahisi, lakini bado watu wengi sana hawapigi hatua kwenye maisha yao. Bado watu wengi sana wamekwama kwenye maisha. Sasa unashangaa kwa nini ushauri ni mwingi alafu kwa nini watu hawapigi hatua? Na changamoto inakuja ni moja tu. Ushauri wanaopata unawapoteza. Yaani badala ya ushauri kuwasaidia wapige hatua, ushauri unaopata unakuwa ndio kikwazo kwao kupiga hatua. Sasa rafiki yangu, sababu mimi wajibu wangu ni kukupa hayo maarifa, sio ushauri, maarifa sahihi. Alafu wewe unayatumia ili upige hatua. Nataka nikuelekeze kwa nini ushauri unakuwa unakupoteza na mambo gani ya kuepuka wakati wa kuchukua au kuomba ushauri kwa watu wengine. Sasa mambo makubwa matatu sana nitazungumza hapa ambao ukiondoka nayo na ukayafanyia kazi utaacha kupotezwa na ushauri kama unavyofanyika sasa hivi, na utaweza kujifunza kupata maarifa sahihi, ukachukua hatua na ukapiga na ukafika kule ambapo unataka kufika. Jambo la kwanza ni aina ya ushauri ambao unaopata. Sasa huwa nasema kuna ushauri wa jumla alafu kuna ushauri maalum. Kuna ushauri wa jumla ambao ni general, alafu kuna ushauri maalum ambao ni specific. Ushauri mwingi unaopata ni ushauri wa jumla. Biashara fulani inalipa, sifanya kazi fulani, si kwa malengo, yaani ushauri wa jumla ambao kila mtu anaweza akapewa ushauri. Sasa ushauri wa jumla mara nyingi sana unasaidia mtu anapokuwa anaanza. Sasa mtu anapokuwa anaanza, jinsi ya kuingia kuanzisha biashara, jinsi ya kupata, yaani hayo ni mambo ambayo wakati mtu anaanza yanaweza akamsaidia. Yako jumla sana. Yote anaweza akayafanyia kazi. Kwa biashara sio kitu gani inalipa, ni jumla sana. Inalipaje, lipa kiasi gani? Hiyo huambiwi. Unajua, ushauri bwana, ushauri biashara hii inalipa. Kwa huo ni ushauri wa jumla ambao ukiwa unaanza ni safi, lakini kwenye ukuaji huo ushauri hauwezi kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo ukitoka ushauri jumla, kuna ushauri ambao ni maalum kwa ile hali ambayo mtu anakuwa anapitia. Kwa hiyo jumla ambao biashara fulani inalipa, lakini ushauri maalum kwamba wewe kutokana na mahali ulipo, kutokana na elimu uliopata, kutokana na uzoefu uliokuwa nao, kutokana na vitu ambavyo unapenda kuvifanya na kutokana na mahitaji ya jamii inayokuzunguka, biashara hii itakulipa. Sina tofauti hapo sasa. Kwa hiyo kwamba fanya biashara inalipa, kila mtu anaweza kaambiwa, lakini sasa tukija tunaanza kuangalia wewe hapo, wewe kama ulivyo wewe. Hapo ulipo sasa, elimu ambayo umeipata, uzoefu ambao unao, vile unapenda kuvifanya na mahitaji ambayo jamii yanayo, ukivichanganya hivi vitano utapata biashara ambayo itakulipa sana wewe. Huu ndio ushauri ambao una nguvu sana kwako na utaweza kusaidia kupiga hatua. Sasa basi, nani ana muda kupitia hivi vitano kupewa ushauri? Hakuna. Kwa hiyo wengi sana wanaishia kupata ushauri ambao sio tu hauwasaidii bali unawapoteza, unawakwamisha, unakimbia na kitu cha tofauti wakati njia yako itakuwa njia nyingine tofauti kabisa. Jambo la pili kwenye ushauri ni ile hali ya uharaka wa kushauriwa. Fikiria una changamoto umedinaba miaka 5, 10 ngapi, alafu nataka umwambie mtu kwa dakika moja aanze kukushauri kwamba bana, mimi changamoto yangu biashara haina mauzo. Okay, bana wewe fanya hivi na hivi na hivi utapata mauzo. Sio rahisi kiasi hicho. Ingekuwa rahisi kiasi hicho ungeshaweza kufanya. Sasa kuna vitu vifanyi vingi sana kwenye biashara. Je, bidhaa huduma unayotoa ni sahihi? Je, mtazamo wako ukoje? Je, timu uliyoko nayo inafanyaje? Kuna vitu vingi sana ambavyo tunabidi tuvielewe kabla ya kuambia kwamba uuze zaidi. Sasa watu wengi wanatamani, wana changamoto ambayo wamekaa nao miaka mingi sana, au hata inaenda dakika moja ipate majibu yote. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo urahisi wa kupata ushauri pia ni kitu cha kuepuka. Ushauri unapata kwa urahisi, bali unamwambia mtu kitu haraka akakupa ushauri, huo ushauri unakupoteza na kuharibu kabisa. Na kitu cha tatu cha mwisho ni ushauri ambao wa bure. Nasemaga ushauri wa bure, gharama ya ushauri wa bure ni ukianza kuufanyia kazi. Sasa yaani ushauri wangu wa bure, safi sana. Utaanza kulipia gharama ukianza kufanya kazi. Sababu ushauri wa bure ni ushauri ambao hauwezi kukosa kuwa sahihi kwako.
Ushauri sahihi kwa yule ambao unaingia gharama fulani kuupata, labda kulipia, labda sio kufanya. Yaani uingie gharama kuupata ili uthamini. Lakini ushauri ambao hata mtoto mdogo anaweza kukwambia, "Ah, hicho hiyo sio shauri." Hiyo ni yaani kama unapata ushauri kwa watu ambao hujawaomba, hujawalipa, au wanakushauri vitu wasema ni kitu kizuri, hujui unachokifanya kwenye hii dunia. Unapotea. Kuwa serious na biashara yako, na kama unataka ushauri basi tafuta kwa watu ambao unajua ni sahihi, ambao watakusaidia kuweza kupiga hatua. Rafiki, karibu kwenye mafunzo ya biashara na ushauri ambao tunatoa. Tunasema namba 0752 977 170 na tutapata huduma hii. Asante, utakie kila la heri.